Kumekuwa na maendeleo makubwa tangu kuanza kwa utekelezaji wa mradi mkubwa wa kimkakati wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere, yaani Julius Nyerere Hydropower Plant mwezi Juni 2019. Mradi huu wa kufua umeme kwa kutumia maji utakapokamilika utazalisha megawatt 2115 za umeme. Hadi kufikia mwisho wa mwezi Septemba 2022, utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 70.9 kutoka asilimia 67.18 mwezi Agosti 2022, ikiwa ni ongezeko la takriban asilimia 3.72 kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kumbuka, upatikanaji wa umeme wa bwawa la Julius Nyerere ni sawa na ongezeko la asilimia 136 zaidi ya uwezo wa sasa wa wastani wa megawatt 1695, takriban megawatt 1700 kwenye gridi ya taifa. Kwa taarifa tu ni kwamba mradi huu ni mkubwa Afrika Mashariki na ni wa nne kwa ukubwa barani Afrika. Kukamilika kwa mradi huu mkubwa kutapelekea kuwa na umeme wa gharama nafuu, wa uhakika na vile vile kuchangia katika pato la taifa. Mradi wa bwawa la Julius Nyerere, yani JNHPP, umeajiri zaidi ya wafanyakazi 12,307, wafanyakazi 11,039 ni Watanzania na wafanyakazi 1268 ni wageni. Ujenzi wa tuta kuu la kuhifadhi maji ya bwawa la Julius Nyerere, yani Main Dam, umefikia asilimia 82.27. Tuta hili linajengwa katika sehemu tatu, yaani upande wa kushoto, kulia na kati. Kwa ujumla, tuta lote lina jumla ya urefu wa mita 1025 na kimo cha mita 190 kutoka usawa wa bahari. Hadi sasa, tuta limeshainuliwa upande wa kushoto hadi kufikia mita 189 kutoka usawa wa bahari na kwenye baadhi ya maeneo ya upande wa kulia hadi kufikia mita 189 kutoka usawa wa bahari. Na eneo la kati limefikia mita 158 kutoka usawa wa bahari na kazi ya ujenzi wa nguzo 8 za kubeba mageti 7 unaendelea. Kukamilika kwa ujenzi wa tuta hili na miundombinu wezeshi kutapelekea kuanza kwa zoezi la kujaza maji kwenye bwawa la Nyerere. Eneo lingine ambalo lipo katika utekelezaji wa mradi ni njia kuu tatu za mahandaki ya kupitishia maji ya kuendeshea mitambo, yani power waterways. Utekelezaji wa eneo hili umefikia asilimia 88.18. Mahandaki haya matatu ndipo ambapo maji kutoka kwenye bwawa yatakapopita kwenda kwenye mashine 9 za kuzalisha umeme. Kazi katika eneo hili inaenda sambamba na ujenzi wa matanki matatu, yani surge tanks, ambapo mpaka sasa matanki haya ambayo ni kwa ajili ya upumuaji wa mahandaki wakati wa uzalishaji umeme yameshakamilika kwa kiasi kikubwa. Pia eneo hili linahusisha ujenzi wa njia 9 za maporomoko ya maji ya kuendeshea mitambo zitakazojengwa kwa bomba nzito na nene za chuma, yani 9 penstocks, zitakazowezesha maji kuingia kwenye mashine zitakazozalisha umeme. Powerhouse ni jengo la mitambo ambapo hapa itasimikwa mitambo 9 yenye uwezo wa kufua umeme wa megawatt 235 kila mmoja. Kazi za ujenzi pamoja na usimikaji wa mitambo zinaendelea na imefikia asilimia 54.06. Eneo hili sehemu kubwa ya ujenzi inatumia chuma, yani embedded parts, zege na nondo, yani steel reinforcements. Kazi zinazoendelea katika jengo la mitambo ni pamoja na upauaji wa jengo la kuunganishia mitambo, yani erection bay, ujenzi wa jengo la kuendeshea mitambo, yani control room, usimikaji wa mabomba pamoja na milango, yani draft tube and draft tube gate, zitakazotumika kutolea maji baada ya kuzalisha umeme. Kazi hiyo ya usimikaji wa mabomba imekamilika kwa asilimia 100. Kazi nyingine ni usimikaji wa mabomba 9 yanayopokea maji kutoka kwenye njia za maporomoko ya maji na kuyaingiza kwenye mitambo ya kuzalisha umeme, yani spiral case, ambapo mabomba mawili tayari yameshakamilika na yapo katika hatua ya kufanyiwa majaribio kabla ya kusimikwa kwenye zege. Switchyard ni kituo cha kupokea na kusafirisha umeme wenye msongo wa kilovolt 400 kutoka kwenye transformer 27 zilizopo kwenye jengo la mitambo yani powerhouse. Hapa ndipo umeme unaozalishwa na kituo cha JNHPP utapokelewa na kusafirishwa kupitia njia mbili za msongo wa kilovolt 400 kuelekea Chalinze na kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Ujenzi katika eneo hili upo katika hatua nzuri, kwani tayari umekwisha kamilika kwa asilimia 92.8. Aidha, katika kuhakikisha umeme unaozalishwa na bwawa la Julius Nyerere unaingizwa kwenye gridi ya taifa ili kuwafikia watumiaji, tayari ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme wa kilovolt 400 na kituo cha kupoza umeme cha Chalinze, yaani Chalinze Substation, umeshaanza. Hadi sasa ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme umefikia asilimia 65 na kazi zinazoendelea hivi sasa ni ujengaji wa misingi na usimikaji wa nguzo. Utekelezaji wa mradi wa bwawa la Julius Nyerere umeambatana na faida za kimazingira zitakazosaidia kupunguza athari za mafuriko kwa wananchi wanaoishi kwenye vijiji vya mto Rufiji kutokana na bwawa la kuhifadhi maji. Ikumbukwe kuwa vijiji hivyo vimekuwa vikikumbwa na mafuriko makubwa kipindi cha mvua kuanzia miaka ya 1974 kutokana na mto Rufiji kupokea maji mengi kutoka vyanzo vya mto Luwegu, Kilombero na Ruaha Mkuu. Serikali ya awamu ya 6 imedhamiria kukamilisha mradi huu kwa wakati na kwa ubora ili kuhakikisha ndoto ya taifa letu ya kuzalisha umeme wa kutosha inatimia. Hadi sasa tayari serikali imemlipa mkandarasi takriban asilimia 60 ya malipo yote ya kimkataba. TANESCO kwa kushirikiana na wadau wote tunaahidi kusimamia utekelezaji wa mradi huu kwa kuzingatia viwango vilivyowekwa, na tunafanya kazi hii usiku na mchana bila kuchoka. TANESCO, tunayaangaza maisha yako.